Usafi katika jiji letu, lakini pia amani, ulinzi na usalama sio jukumu tu la polisi, ni jukumu letu sote. Heshima hii tumeshaipata, tuendeleze na tuhakikisha kwamba wageni watakapokuja tuwaonyeshe ukarimu tuliokuwa nao. Kwa hiyo watakuja wataona airport mpya ambayo tayari tumepewa na wataalamu na Mzee Mfugale ndio msimamizi mkubwa, ya kwamba wako kwenye hatua za kuanza majaribio. Lakini sio tu hivyo, watakuja kukutana na Mfugale na wengine watapenda kutembelea daraja letu hili na kuona maeneo mengine ya Kigamboni, wengine wataka kwenda Coco Beach. Kwa ni waombe tu wananchi tujiandae. Si tu kujiandaa kupokea wageni, bali ni fursa za kiuchumi ndani ya nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Mategemeo yangu ni kwamba wafanyabiashara, wananchi tutachangamkia fursa hii na kuhakikisha kwamba ugeni huu si tu kwamba unanufaisha sisi, lakini wakiondoka watangaze mambo mazuri, mema na makubwa. Na moja ya sababu ya wageni hawa kuendelea kumpa heshima Rais Magufuli, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia kule anakokwenda, ni kwa kazi kama hizi anazozifanya. Kwa sisi tunaponufaika na kufurahia kazi hizi, mfahamu pia zinatangaza nchi yetu, zinamtangaza rais wetu na zinaonyesha mapinduzi makubwa aliyoyafanya. Ukiangalia kwenye fobo waliotoa juzi, utaona picha kamili ya kwamba rais wetu ameshika nafasi kubwa na wamemtangaza kama kiongozi wa mapinduzi. Mapinduzi mojawapo ni daraja letu la Selander.
Na wengine kwa buluu tumefika wapi? Ya pili ilikuwa ni habari ya ujenzi wa sasa hivi habari zenu ndio ofisi kule ndio ujenzi. Ya tatu ni kuhusu ile sheria kufanyia amendment. Tayari ofisi ya mkuu wa mkoa imeshawasiliana na katibu wizara ya sheria katiba, na tayari tumeshapangiwa tarehe ya kwenda kumuona waziri, na tayari wanasheria wa ofisi ya mkuu wa mkoa wameshakamilisha mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya mirathi ya mwaka 1892 ambayo tuliazima kutoka nje. La pili, watoto waliokuwa mtaani, steji zote zilikuwa. Tulienda kwenye steji ya kusikiliza. Steji ya pili ilikuwa ni kuangalia watoto ambao wana baba zao zaidi ya 2300 wamepata baba zao. Lakini hatukuishia hapo, kuna watoto wako kwenye mazingira magumu walilipiwa bima za afya. Haikuishia hapo, wale ambao walishindwa kuelewana walipelekwa mahakamani. Haikuishia hapo, wale ambao hawakuamini kama huyu baba ni kweli mimi mtoto wa kwangu walienda kwa mkemia mkuu wakapima DNA. Lakini kitendo cha kuwaita wanawake wajane waliopoteza waume zao ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kutafuta namna ya tiba ya watoto wanaozagaa mtaani, kwa sababu kuna wengine wamenyang'anywa mali zao, familia zimesambaratika, watoto wamekimbia, wanaenda kutafuta maisha, lakini baba zao walikuwa na pesa, walikuwa na uwezo, walikuwa na nchi nzuri. Kitendo cha baba zao kutangulia mbele za haki, baadhi ya ndugu wakachukua fursa hiyo kujinyakulia mali na kuacha watoto halali, walisi halali wakihangaika mtaani. Kwa hiyo vitu vyote vinaenda pamoja. Ni akili ndogo tu kujua sababu ya watoto kuongezeka mtaani ni nini, ikiwa pamoja na hawa wakina mama waliotelekezwa baada ya waume zao kufa.
Sehemu ya kampeni. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kosa kubwa sana watu wanalifanya. Wanafikiri anachofanya Makonda ni kwa ajili yake binafsi, na kinapotokea au unapofanya jambo wanatafuta namna ya kuhakikisha lisifanikiwe, kwa sababu wanaamini lisipofanikiwa atakuwa amekwama Makonda. Kampeni ya usafi sio ya mtu, ni ya kwetu sote. Juzi umesikia ripoti ya kipindupindu, ni aibu kuingia kwenye ugonjwa wa kipindupindu, na ndio maana mimi sikutoa kauli yoyote ya jambo la kipindupindu, kwa sababu is a shame to the city ya kwamba tunagoma kufanya usafi, tunagoma kuhakikisha mji wetu ni msafi, alafu tunakuja kuanza kupoteza muda kutibu ugonjwa wa kipindupindu. Ni aibu. Baba mzima kutokunawa ni aibu. Kutokusafisha nyumba yako ni aibu. Baba mzima na familia yako kuzibua chemba kipindi cha mvua na kuhakikisha kinyesi kinazagaa mtaani ukiwa na akili zako timamu ni aibu. Sasa haiwezekani nyinyi waandishi mnahangaika kuandika mgambo wa Makonda waua, mgambo wa Makonda si wapiga. Una mgambo 3000. Waliofanya makosa ni wawili na hatua wameshachukuliwa, bado nang'ang'ana kuweka front page. Sasa hivi mbona uweki front page? Lakini wakija kufa nyumbani kwenu ndio utaelewa kwamba kumbe kampeni hii haikuwa inamhusu mtu, bali ilikuwa inatuhusu sisi sote.
Kwa hiyo tulichobaki ni kitu kimoja tu. Mind pollution imetake part kuliko environmental pollution. Na mind pollution ni kwamba you think jambo hili litamfanikisha Makonda, kumbe unajipotezea muda wako. Huu mji ni wa kwetu sote na kila mmoja ana nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo kampeni ya usafi sio kampeni tu ya mtu mmoja, bali kampeni ya usafi ni kampeni ya kwetu sisi sote. Na ukisema hivyo sio mimi ambaye nimelegea, ni nyinyi hamtaki kuandika habari ya kampeni ya usafi. Hapo penyewe nimesema habari ya usafi, lakini utashangaa nani atakayetoa hiyo story.